Chupa wakukupe change. Hiyo hela ndo nauli yangu, nataka niende posta mimi.
Sasa hivi
Ah, baadaye kidogo tukila nikishamaliza kukoga tu fresh.
nikaenda
Mkate mmeumaliza. Yaani jamaa. Yaani watu sijui mkoje. Yaani amenunua mkate hapa nile mimi alafu niye ndo mmeula wote huo.
Jamaa.
sio mimi. Umeona kipande cha mwisho hiki? Mimi ndio nimekuja kuniishia.
Poa mimi Eh?
Kuna mpya gani?
Mugabe kavuta.
Mugabe huyu.
Unasemaje? Au Mugabe
Mugabe kavuta. Sio tatizo
aisee, maisha mafupi rafiki yangu. Mugabe kavuta.
maisha mafupi, mtu kaa miaka mingi karibia unafikisha miaka 100 subiri basi.
Hebu kwanza nikuulize.
Mpaka ushike, si ninakupa taarifa tu. Mugabe ameishi miaka mingi. Mugabe ni noma yule mzee. Wazungu.
Unajua?
Sio ndio nataka nikupe story. Ndio nikupe story, mimi nalingana na nyie.
Kwa kamba wewe, kwa kamba wewe mzee.
Ngoja sikiza nikwambie, sio kama nakwambia kuhusu kamba. Mugabe yule pale ana degree 17. Ana degree 17. Degree 10 zake, degree 7 kapewa tu. Yaani unajua nini? Walimpa zawadi. Malecturer walikuwa kichunga mitihani. Unajua Mugabe hajawahi kugraduate na wenzie. Unafikiri watania?
Jamani muongo unatuokota wewe.
Unajua nini? Shida ni kwamba kukaa na darasa la 7 mara nyingi waga ni shida. Hamna simu, hamna mitandao, hamjaso.
Ah, simu tunazo hizi hapa.
Sawa, nisikize nikwambie, ngoja nikufundishe mdogo wangu, usije kwa kucheka watu. Mimi nakupa story ambayo ni real.
Alafu brother dharau yule. Sasa.
Nataka niwape story ambayo ni real. Sikiliza nikwambie. Mugabe yule pale, umeona wazungu walimshindwa. Marekani alishawahi kuja na B-52 kwamba eti wampige pale Mugabe. Kumbe Mugabe anatengeneza ndege pale.
Jamaa wewe ni kamba unatudanganya.
Alafu unajua masiara.
Oh jamaa noma. Mugabe tengeza ndege.
Sikiza nikwambie.
Mwanangu msikilize wewe huyo. Maana mimi ananiokota sana. Yaani unajua sijui kisa na smartphone. Msikilize wewe mwanangu. Mimi simuelewi huyu. Yaani kitambo sana simuelewi story zake. Yaani degree ngapi za kupewa? Kaajadu. Msikilize wewe bwana mjomba.
Ani watoto bana. Yaani ni hivi, labda nitaka nikueleze kidogo, umesikia? Mugabe yule pale katika watu wamekofishana na Marekani, wamempiga yule.
Sasa mueleze huyo sasa.
Umeona? Si ndio nakwambia na wewe tu natambichwa. Mugabe yule pale hawakumpiga, Saddam kawazengua Marekani, wamembonda.
Hilo tunajua.
Nani kazengua yule nani wa Libya, kabondwa.
Gharama.
Mugabe wamekwenda pale na B-52 wamepita angani kuja na nani zile satellite zao kupiga chini, wakuta mitambo ya hatari. Mitambo, yani Mugabe yule pale alikuwa na uwezo kuipiga dunia masaa 6.
Bwana.
Mugabe ni noma. Ndio maana Waafrika nisikie nikwambie.
Bingo kia mjomba.
Rais mwenyewe ameogopa, ameshindwa kwenda ile mchoko, yani ile uchungu, kashindwa kumtuma makamu rais. Ni kwa sababu gani unajua? Yaani ule uchungu wa Afrika. Unaona yule rais Mwamposa alikuwa anaongea pale.
Rais nani?
Uma.
Rais nani? Mwamposa amekuwa rais siku hizi.
Huyu muongo atakusema la mafosa wa Sauzi. Wewe msikilize wewe, maana ananiokota sana.
Yule pale sio Rama.
Nani?
Aisee jamaa.
Yule rais wa Afrika Kusini mwenyewe.
Nani?
Rais wa Afrika Kusini. Sikiza kidogo kwanza, hatujaja kwa maswali.
Mandela.
Alafu wewe unadharau.
Sawa. Hamna.
Mimi naongea vitu fact. Wewe unaanza kuleta dharau.
Ah, mimi sio dharau, mimi sio dharau, mimi sio dharau.
Umesikia mdogo wangu? Ni hivi, umesikia nikwambie, Mugabe sawa, kulikuwa kuna mashamba. Umeona? Kuna trekta, Mugabe mwenyewe alinunua trekta linalima kwa masaa 3. Kama hapa na nini Shinyanga. Faster na kurudi.
Wewe jamaa, nyamaza.
Kiwanda, sikiliza, kiwanda pale pale. Yaani mimi yani Mugabe katika watu ambao mimi wamekufa, nitawakumbuka Mugabe.
Oa,
Na hakuna rais kama Mugabe. Degree 17 nani? Degree 17.
Mwanangu.
ningechukua tu chenchi yake aende kazini.
Nasikia mwanangu.
Alafu yule pale nakwambia hata kumzika yule, hawezi kumzika kawaida kwa sababu akili yake unaweza kukuta ile akili alionayo japokuwa amekufa, anaweza akajifikiria kidogo akatoka.
Mwanangu utaniua. Sijui kwanza.
Sio hivyo, lazima umchimbie kaburi refu, refu.
Oya oya.
Makaburi inaitwa kwa Kiingereza grave.
Sikia.
Linaenda mbali ili wakimzika hata kama akijigusi asije.
Wewe mwanangu unajua ndio shida kupiga story na njaa.
Wazungu hawezi kukubali.
Unajua wewe unatupa sana story za zamani zamani, ila subiri nikupe kitu kimoja. Kati ya Mugabe sasa na bwana Hitler, nani noma?
Huyu jamaa vipi? Hitler kakimbia. Hitler umemtafuta pale wanani wale wanani wa Uingereza kakimbia. Mugabe pale amekaa mpaka kadedi mwenyewe. Mugabe sio mtu, Mugabe alikuwa ni noma.
Miaka mingapi ulikuja ugonjwa sijui malaria anapangua, sijui nini
Hivi.
anapangua. Nafikiri jamani kwa namshangaa sana. Sikiza nikueleze kitu. Ngoja nikwambie, Mugabe alikuja hapa Tanzania.
Bwana.
Ndege ya Mugabe alikuwa anategemea itashuka. Mugabe yule security. Utoe kiwanja tu hapa hivi.
Alishuka na parashuti.
Ndege zake, ndege anakuja na ndege, lakini ndege yake inaweza katoa hata kwenye matuta.
Mwanangu negea maji kwanza. Huyu jamaa anazingua.
Sipendi kuongea na watu wakubwa.
Subiri kwanza, subiri nikuulize kitu.
Ah, ngoja.
Leo nikuulize kitu kimoja.
Ah, naomba nataka majibu.
Bado nina kitu cha mwisho cha kuuliza. Je, elimu ya Mugabe nani anaifikia duniani hapa?
Ah, sasa si nimeshasema degree 17. Trump yule pale mwenyewe, yule pale Trump anapiga saluti. Ndio maana Trump
Oh, subiri nikamchukulie chenchi huyu. Sio nikamchukulie chenchi yake dukani.
mtakaa hivyo hivyo, mtakaa hivyo hivyo.
Sio nikakuchukulia chenchi yako bwana. Uende kazini.
Mtakaa hivyo, msinisemeshe, mtakaa hivyo hivyo.
Unatuokota sana.
Na mambo ya kufanya.
Wewe bro umezaliwa na Mugabe au?
Mimi niko kwenye forex zamani.
Bro mwanangu nakuheshimu kwa sababu ya umri. Mwanangu unatuibia kinoma. This is too much.
Naambia watu maneno waelewe. Ni mimi nimesoma, najua habari za Mugabe. Mugabe mimi namjua. Mugabe yule ni kwikwi. Mugabe hata kiatu chake tu kina kamera.